Gabra yoya! Kina mama hoye! Kina mama mupo? Vijana hoye! Vijana hoye! Na wazee je? Mimi nachukua nafasi hii kwanza kuweza kumshukuru sana mstahiki gavana wa kaunti ya Mombasa, Gavana Abdulswamad Sharif Nassir. Mimi huwa napenda kumwita, ama watu wa Mombasa wanapenda kumwita mwanamwema, kwa sababu ni kiongozi ambaye hana maneno mengi, lakini ana vitendo vingi sana. Niweze kumshukuru sana kwa kuwa hapa leo, kuweka wakati wake ili kukaa na jamii, ndugu zetu wa Gabra. Niweze kumtambua Balozi Ukur Yatani, nilimjua katika nyanja zake za kisiasa, hata nyanja za professional administration ambayo ameraise kwa viwango tofauti tofauti mpaka akawa waziri wa finance katika taifa letu la Kenya. Nataka niseme sifa zake kodokodo tunazifahamu na tunazitambua, na nimefurahi kuona ya kwamba jamii ya Gabra munamtambua balozi kwa kazi yake na mambo mengi ambayo amefanyia jamii, na si jamii ya Gabra peke yake, jamii ya Wakenya. Asante sana balozi, na tunakushukuru leo, maybe all the way from Marsabit. Marsabit kwa wale ambao hawajafika ni mbali sana, kwa wale watu wa hapa pengine ni mbali sana Marsabit, lakini umekuja kukaa na ndugu zako na ndugu zetu sisi watu wa Mombasa. Thank you very much, we salute you. Niweze kutambua Waziri Osman na pia MCAs wakiongozwa na mwenzao Anza Fresh wa Old Town ambao wote wako hapa, na niweze kusema viongozi wa kidini, viongozi wa kina mama na viongozi wa vijana. Kwa hakika Waswahili wanasema mwacha mila ni mtumwa, na mila zetu zilikuwa ni mafunzo makubwa sana. Mila ndio zilikuwa zinatuweka pamoja, mila ndio zinatupatia mapenzi, mila pia zilikuwa zinatufundisha yale mabaya na yale mazuri. Hata kabla dini hazijakuja, tulikuwa tunapelekwa na mila zetu, na mila zetu ndio zilikuwa zinatuonyesha desturi zetu na zile tabia ama akhlaki nzuri ambazo tumekuwa tukizifuata. Kwa hivyo nataka niseme kina mama, nyinyi ndio mumesukuma hii gurudumu ya kufanya Cultural Day leo ya Gabra Community. Kina mama oye! Niwaambie, you are a super women. You are a super women. Super women, super, super women, super. You are a super women. Niweze kutambua ndugu zangu wa Gabra kutoka kule Mtongwe, Kanal Boru na mke wake Mama Tawakal. Huyu Mama Tawakal nafikiri 2027 ama 2032, maanake wajua 2027 Nusura Mwinyi lazima aingie pale kwa ile ward, lakini 2032 Mama Tawakal tunaweza kumweka kwa kiti, maanake amekaa na jamii na community vizuri sana, na tunampenda na tunamwenzi sana, pamoja na mume wake. Tunajua sifa zake na vile amesaidia katika jamii. Jamii ya Gabra, Mheshimiwa Gavana, ukiona watu wamekukaribisha kwa shangwe ile nimeona, na watu wamekufurahikia, ni kwamba wanakuenzi na wanakupenda. Na siku zote kuliko hisani lazima kurudi hisani. Mheshimiwa Abdulswamad Sharif Nassir, najua unapenda jamii ya Kwishet, na ndio sababu uko na wafanyikazi kadhaa including Waziri Osman hapa leo. Jibril pia yuko pale, Farah yuko pale. Farah alikuwa wakati wa Waziri Ali Hassan Joho na bado umeendelea naye. Tuna Nyerere alikuwa wakati wa Waziri Ali Hassan Joho na bado pia wewe umeendelea naye. Na kuna wengi sana katika mambo ya directorship na katika positions zingine.
za jamii ya Koisaat. Najua kwa sababu hapa Mombasa huwa tunawaweka pamoja kama jamii ya Koisaat, wakiwemo the Boranas, wakiwemo Gabra, wakiwemo Wasomali, hata pia kuna Warendile pale Mtongwe, niko na Warendile, niko nao pale. Kwa hivyo mimi nataka tu niseme, gavana, najua hata hivi sasa bado katika serikali yako kuna zile nafasi nafasi, kuna ile ambayo juzi mlipitisha sheria ya kuwa na village administrator. Nataka hiyo nafasi. Na Wagana. Na kwa sababu tunajua hizo nafasi zitatoka za village administrator, Mheshimiwa Gavana, leo nataka ukisimama hapa, you do your own commitment ya kwamba jamii ya Gabra hutawasahau katika hizo positions ambazo zitakuwa nyingi kadhaa, ambazo zitakuwa ni za village administrators, tuweze kuwaweka jamii hii ambayo tumekaa nayo kwa amani sana. Hatujawaona wakiwa na shida, hatujawaona wakiwa na mbambamba. Na Mheshimiwa Manuari unikasirisha kidogo. Wajua kwa nini Mheshimiwa Manuari unikasirisha? Nikiwa na Mheshimiwa Gavana pale alikuwa ananinong'onezea, ananiambia, "Wajua mimi mheshimiwa, nataka kuongeza mke wa pili na nataka kutoka kwa hii jamii ya Wagabra." Manuari wasema ana wanne. Mbona sasa unaharibu mushene yetu jamani? Manuari, usiwe hivyo bwana. Mheshimiwa Gavana mke wake ni mmoja, lakini kuna nafasi ngapi? Tatu. Na ya pili ni ya from Gabra community. Na sivyo walivyo warembo watoto wa Kigabra. Warembo si nywele, si umbo, si mavazi, si mapishi, si akili, kila kitu. Hard working women. Kwa hivyo gavana, ongea vizuri na balozi hapo, afanye mipango, tuone mambo itakuwa sawa sawa. Niambie kina mama, nataka tuwe karibu sana. Unajua hata ino culture hii leo imetuleta pamoja, tujue the networks ya kina mama wa Kigabra, the networks za vijana wa Kigabra, ndo tuweze kuwaunganisha na kuwaintegrate kwa zile shughuli zote ambazo tunafanya kuempower kina mama. Kuna pesa za revolving fund, kuna pesa za Uwezo Fund, kuna Women Enterprise Funds, kuna Youth Enterprise Funds. Na hizo zote sisi by virtue of our titles ama of the leadership, sisi tuko katika hizo committee zote. So it will be prudent ya kwamba hata nyinyi tutawaunganisha na tuone ya kwamba mumeweza kupata hizo pesa. Hivi karibuni najua gavana ulisema utaanza disbursement ya zile pesa za revolving funds. Jamii ya Gabra najua iko na vikundi already. Osman, wewe uko hapa ukiwa kama kiongozi wa Kushet, ukiwa pale, hawa kina mama na vijana wapate priority ya kuweza kusaidika na pesa kama hizo. Mimi kule kwangu Likoni, hata kama nikitoa bursary, huwa natenga zile za jamii ya Kushet naeka pale. Hata kwa ofisi zangu mbili, niko na Mkoisheti mmoja kule Nairobi na niko na mwingine mtoto wa Mzee Bilo hapa Likoni Constituency Office, niko nao pale. Pia nilikuwa na Gabra, msichana alikuwa anaitwa Fedha, lakini kwa bahati nzuri alipata mchumba, akaolewa. Mchumba mwenyewe anaishi Marsabit, akasema itawezekana kweli mimi niwe Marsabit, mke awe yuko Likoni? Mambo yatakuwa si sawa, manake lazima tuongeze kura, kura za Mama Mishi, ama pengine tuongeze kura za Gavana Abdulswamad na Ukur Yatani kwa huko mbele, manake najua yeye pia anajipanga panga. So akawa hawezi, ikabidi akaniambia, "Mheshimiwa, mimi sitaweza kuendelea na hiyo kazi." Lakini niseme jamii hii tumekaa nayo vizuri pale Mtongwe. Mimi I was born and bred, school ni Mtongwe. Hata Jenerali Kahariri yule, Kahariri tulikuwa na yeye in one school, Mtongwe Primary School. He was ahead of me kwa madarasa matatu, lakini tulisoma na yeye Mtongwe Primary. Babake alikuwa na duka kwa mitaa yetu huko kwa kina Nusura, tukimuita Mzee Kipara, alikuwa na kihara kidogo. So jamii ya Mtongwe tumekaa na Wagabra sana sana, na kuna wasichana wetu pia wengine wameolewa na Wagabra, Na kuna some of the Gabra ladies ambao pia walianguka na wavulana wa Kidigo. Kwa hivyo kulikuwa na ile intermarriage. Mama Tawakal anacheka manake anajua zile story za kule mtaani Mtongwe kule na Likoni kwa jumla. So nataka niseme mimi nawapenda sana kama Mama Mishi. We will partner with you in development agendas, in all your issues. Zile ziko pertinent sana, you share with us, na sisi tutakuwa sambamba kusimama na nyinyi. Mheshimiwa Abdulswamad Sharif Nassir amejaribu sana for the few years, only 2 years period. Unajua saa zingine tunasikia watu wanamcriticize negatively, ni kama amekaa kwa kipindi cha miaka 5 ama vipindi vingapi. Abdulswamad amekaa miaka 2 tu, nafikiri huu ndio mwaka wa tatu unaanza, lakini we can count the development issues ama project ambazo amezifanya. Si mashule ya chekechea, si mambo ya feeding program, si mabarabara, ameweza kufanya mambo kama hayo na mambo mengi sana ambayo anafikiria. Mishahara hata sasa wafanyikazi nashukuru wanapata mishahara yao. Kuna mambo ya SHA, wakati wa nyuma ilikuwa NHIF, ameweza kuregister several families. Sasa hivi several families amefanya registration na anaendelea, na nina hakika jamii ya Gabra watapata sloti zao ili kuweka watu katika SHA ili mambo ya matibabu iwe wataweza kusaidika sana. So tunasema kila siku chanda chema lazima kivishwe pete. Sisi kama County Government of Mombasa, we want the unity of a purpose. Umoja wetu ndio nguzo yetu, ndio nguvu yetu na ndio maendeleo yetu. Hakuna siku we are going to be divided na tuweze kupata maendeleo. Siku zote fujo, vita, kutukanana, kukejeliana haitasaidia chochote. But if we come together for the agenda of the electorate ama of the residents of Mombasa County, it is the day tutaona maendeleo yakiendelea bila tashwishi. Because the time tukianza mamushene, kuteta, kutupiana maneno, tutamdivert huyu gavana. Itakuwa badala ya kufocus na ile blueprint yake ambayo ameitengeza kwa kaunti ya Mombasa, atakuwa anafikiria mimi nategwa, je, na mimi niweke mitego gani? Mimi watu wananipangia, je, na mimi niwapangie nini? Basi kutakuwa hakuna maendeleo na kutakuwa hakuna miradi. So for me, as one of the leaders within Mombasa County, I pledge and I request my colleagues who are leaders in any kind of a position, let us come together. Let us have that unity of a purpose. Let us be humble. Let us be accommodative. Let us be tolerant. Kwa sababu leadership, it is about being accommodative. It is about being tolerant. Kuna mawimbi, kuna matornado, kuna madhoruba, lakini hiyo yote unaambiwa kiongozi ni jaa. Na Mheshimiwa Gavana, wewe ni kiongozi, beba kila aina ya ghasia ya takataka, baadaye utachuja magugu. Tunasema kila siku watu huwa wanachuja magugu, si ni kweli? Tutachuja na tutaangalia ile iliyo sawa na ile ambayo si sawa, na tutaweza kurekebishana. Na tukienda na mwendo kama huo, kama kaunti ya Mombasa na kama serikali ya Mombasa, basi vijana hawa watapata ajira. Because now we need to be more creative and see hawa vijana tutawajengea ajira gani? Hawa vijana tutafungua what kind of income generating activities ambazo tutazieka. We need to nurture them. Wako na talanta tofauti tofauti. Skill Mtaani, gavana, it is your concept, it is your project ambayo itaanza anytime. Vijana wasome, kama ni mambo ya marine, kama ni mambo ya mechanic, kama ni mambo ya tailoring, mambo ya carpentry. Special economic zone is coming in Likoni constituency ambayo inakata across also Kwale. We will need more youth to be employed. Kutakuwa na Dongo Kundu Port, but without the skills, we will not have the manpower which is required. So for us, let us focus and let us focus to see how are we empowering our people. That should be our agenda number one. Yale mengine, siasa ikifika, kila mtu atafunga njuga yake, Ajue atacheza ngoma gani. Utacheza lele mama, unacheza sengenya, ama unacheza Kigabra, ama Kimasai, ama Kimijikenda. Hiyo wakati ikifika tutaweza kusema hayo, lakini kwa sasa let us work together. Na mimi niko tayari na jamii ya Wagabra. Nilipokuwa msichana, Wagabra wengi waliokuwa wakifanya hivyo walikuwa wakiniona mrembo, Mishi Mboko na nini na nini, lakini haikuwa riski. Labda ningekuwa saizi nimezaa nani, Osman, ungenipatia jina, ningekuwa labda pia mimi niko huko kama dadangu wa kutoka Lamu, dadangu Nana wa kutoka Lamu. Lakini sasa maybe binti yangu ndo ameenda huko kwa Wakushet. Nina binti anaitwa Hafidha ambaye aliolewa na Msomali, kwa hivyo yeye ndo alienda huko kwa Wakushet. Nawapenda sana sana, na tuombe Mwenyezi Mungu sote atupatie baraka tele za mwaka 2025. Uno ni mwaka mpya na ni mwaka wa maendeleo, ni mwaka wa umoja, mwaka wa kupendana. Hatutaki fujo, hatutaki dhiki. We have seen our neighboring country, DRC, what is happening in Goma, and that is why we say we need peace in this country. Najua mambo ni mengi, hali zimekuwa ngumu, cost of living and so many things, but let us dialogue as a country and let us maintain peace. I love you all and happy new year.